Na wanaume wote wa mji huu wa eneo letu hili la Changwahela, leo tunatamani tuwaombee. Kuna wanaume kwenye mji huu wanapokea kipigo majumbani mwao. Yaani akitoka mbele ya wanaume wenzake tu ni mbabe, akirudi nyumbani jioni kimya kama hakuna mwanaume. Na akifika nyumbani anatembea taratibu, ila mitaani utasikia mimi ndio mwamba bwana. Yaani nikitia timu hadi mbwa anakimbia. Isiwe tabu. Mwambie bro, nataka nikusindikize hadi kwa mkeo. Akifika anajibehave kama wa kiroho sana, yani kama ni Muislamu, Muislamu kweli, Mkristo, Mkristo kweli. Utasikia jamani, taratibu, karibuni nyumbani. Kumbe anajua mitaani anakuvimbia, nyumbani kuna anayemvimbia. Ila kuna wanaume huenda kwenye mji wetu huu wana struggle kwenye maisha, wanapambana. Bahati mbaya katika kupambana kwao waliwahi kutamkiwa maneno ya laana. Kila wanachogusa wafanikiwi, kila wanachofanya kinakufa, kila wanachotenda kinaharibika. Ni wanaume wanaodharauliwa, wengine hata wamepewa majina ya kushusha heshima yao. Wengine wanaitwa wanaume tu majina fulani, wewe ni mwanaume suruali tu na lolote. Nataka nikwambie rafiki yangu jioni ya leo, unaweza kuitwa hivyo mwanaume suruali, lakini Mungu aliyekuumba ana uwezo wa kurudisha heshima ya wanaume wako, heshima ya ubaba ulio nao. Inawezekana mkeo amekudharau ni kwa sababu tu ana ajira. Kina mama, sikilizeni. Usimdharau mwenzi wako ni kwa sababu tu ya hali ya uchumi. Usimdharau, mshukuru Mungu amekupa wewe neema ya uchumi ili familia yenu ijengwe. Kwa hivyo ukiona mumeo alikuwa mwajiliwa, amepitiwa na panga la vyeti visivyostahili, wewe kwenye vikoba vyako sasa una milioni 7, usingoje mumeo ataabike hadi unamtishia, unamwambia mwaka huu utatembea pekupeku usiponisalimia kila siku asubuhi upate hata jero. Sasa mama, yani haya ulishasalimiwa asubuhi. Hivi nyewe wanandoa nikuulizeni maswali. Hivi wanandoa huwa mnaona raha sana kusalimiana shikamoo mume wangu asubuhi? Huwa mnaona raha sana eh? Anakuuliza wewe. Hivi wewe uogopi? Yaani unajua ile kusalimiana shikamoo mume wangu, sina maana kwamba naharibu makabila ya watu, nisikilize hapa. Kuna uoga wa kinafiki kwa baadhi ya wanandoa leo. Anajifanya mnyenyekevu kwa mume wake, kumbe kamejawa na unafiki. Sikiliza mwanandoa, mfanye mkeo kuwa rafiki yako. Acha kumfanya mkeo kama muuza madawa ya kulevya akakamatwa na polisi. Itaneni majina bana mepesi. Bwana. Yaani kama mmeo anaitwa Elisha au Elia, fupisha jina, ita Eli, yani fupisha. Sasa wewe mmeo anaitwa Elisha na yani mitaani anaitwa Elisha, akirudi nyumbani Elisha. Kuna tofauti gani sasa? Tafuta kajina baby. Hata kama hawaiti Ensamboi, anamwambia Ensamboi wa mji umetia timu nyumbani. Yeye ni mwanaume na kama mkujua wa mama, wanaume mkitusifia vichwa vikiwa vikubwa unakula hadi vya silini. Tachapwa vitenge mara kesho waksi, yani unapigwa tu, unaletewa vile viatu vya bajaji mwendo kasi vile vya kwenu vile vinavyowasaidia kwenda kwenye vikoba haraka. Yani wewe tuite jina zuri tu halafu tupetipeti. Nakwambia utakula vya sirini. Sasa wewe jifanye mjuaji. Mumeo anaitwa Masanja, akija na huku Masanja njoo hapa, wewe mtafutie kajina. Fupisha jina. Kama anaitwa Masanja muite Masa. Mwite fupisha. We unamlinganishaje mmeo na jina la wananchi tu? Tafuta la kwako. Alafu asubuhi na wewe acha kusalimia shikamoo mume wangu bwana. Mpige mambo. Mshikaji, hata ukimuita mshikaji. Unajua hii neno mshikaji linajenga bondi kubwa mno ya ndoa. Au mkiamka salimianieni salamu za kishikaji. Tena kuna ndoa moja nilienda asubuhi tulipoamka, jamaa anamsalimiaje mke wake? Mke anamsalimia mume wake akasema, Msela mambo vipi? Kwa kweli mimi nilinichanganya siku ya kwanza. Sema Msela. Unajua jamaa alijibuje?
Kichaa wangu niko vizuri vibaya mno. Yini ndo wako hivyo, na sasa wana watoto hawa. Wana amani wale jamaa. Yaani ukiwakutana nao njiani, umri umesonga, ila eji yao ukiwatazama utafikiri walizaliwa miaka ya 90 kama vijana wa 2090 hapa. Unajua majina yao hawaitani majina makubwa, sio asubuhi shikamoo mume wangu, shikamoo mke wangu. Tafuta jina, msalimie tu, mambo vipi baby, umeamkaje? Tena usiite baby tu kama wengine wanavyoita, ita kwa kuvuta baby, baby, vipi baby. Mjaze, ukishamjaza tu upepo, mbona unazichomoa mfukoni nyepesi. Wanaume, nawatia moyo, ninyi ni wa maana sana. Sema mwanaume, onyesha wanaume wako. Acha kuja kukoromea, mimi ndio baba. Baba asifii kwa sauti ya bezi. Baba anasifiwa watoto wanakula pamba kali mtaani. Yaani wakitokea na kwa taarifa yako mwanaume elewa. Kwa kawaida baba wewe ukivaa hata nguo chafu hatuna shida na wewe. Yaani sisi hatudefine mafanikio ya familia yako kwa muonekano wako tu wa nje kwanza. Tunataka tuwaone watu wa nyumbani mwako wakoje. Wewe mwanaume huoni aibu? Tangu umeenda kuchumbia binti mwenyewe ulimuoa mkeo, mpo kwenye ndoa miaka 20 na ulimuoa bure, walikuhurumia ukutoa mahali. Na wewe hata huoni aibu? Kitenge alichonacho mkeo kimechanika, viraka vinaulizana, ulipanga kwa muda gani? Anasema na miezi 6. Mpeleke, nenda pale, nenda mjini pale Kariakoo, vitenge buku buku bro. Buku, mwanaume buku, kitenge buku. Wanaume mbona tunaangishana wanaume? Kila siku dada anabadilisha dela ni lile lile. Mwanaume usifii kwa sauti, mwanaume unasifiwa kazi. Ukitia jioni nyumbani kwenu, nyumbani kwako watoto watasema dadi kaja, dadi oh, dadi pole. Huyo ndo mwanaume. Mwanaume ambaye akiamka asubuhi, mwanaume yeye kuvaa kiatu kimoja miezi 6 sio shida. Ila mwanaume mwenye nguvu ni yule anayemtanguliza mke wake, anaenda mbele, mke wake kapiga pamba. Usijali kwamba mkeo hana shepu, ni wewe mwenyewe ulichagua, hakuna aliyekulazimisha. Ni wewe ungetulia tu, maana uliwahi. Yaani ungetulia tu siku moja hivi baba angekuleta, huyo mwenye shepu. Ila ni wewe ulipoona jamaa yako kaoa na wewe kielele kilikupeleka lesi. Kwa hivyo rizika na mkeo. By the way, jana tulisema hivi kama sio juzi. Hivi unajua mkeo ni mzuri, hafananishwi na mwanamke mwingine. Hata hako ambako hakana shepu unaweza ukafanyisha akapata shepu. Ni rahisi tu, ukafanyishe mazoezi ya kuchuchumana, kupanda, kuchuchumana. Mbona shepu inakuja mwanaume? Sasa acha kutoa macho. Pambana na hali yako na inawezekana. Wanaume wote simameni tuombe sasa, wanaume peke yao.